Kama ambavyo unafahamu tuko Kigali, lakini Simba wako Ndola Zambia. Ila kuna mashabiki wa Simba ambao wamekuja Kigali kutazama gemu ya Yanga akicheza na El Merreikh. Sasa tunataka kuzungumza nao tusikize nini ambacho kimewashawishi wao kuja huku. Twende.
Shwari kabisa.
Rwanda na sio Zambia.
Kwa sababu mazingira nayoishi na Rwanda ni karibu.
Sasa kwa nini usingevaa jezi ya Yanga kuja kusupport timu ya nyumbani?
Haiwezekani. Kwa sababu mimi ni Simba.
Mchezo unaenda kuonaje? Yanga watafanikiwa kupata ushindi?
Hiyo siwezi kutabiri. Lakini matokeo yoyote atakayotokea baada ya dakika 90.
Wewe unatokea sehemu gani?
Mimi natokea mkoa wa Kagera. Wilaya ya Ngara.
Wewe unasemaje bwana?
Mimi nasema hivi, wapambane washinde. Lakini kwa Simba nje ndani wamekalia.
Kwa nini sio Zambia? Kwa nini ni Rwanda?
So hivyo ni kwamba hawa wanaweza. Kwa vyovyote watani wangu.
Wewe timu yako inacheza Zambia, lakini uko Rwanda.
Niko hapa. Nimekuja kusupport pia hapa.
Wewe unaishi wapi?
Sio Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Kwa hiyo umeona ni muhimu kutoka Dar es Salaam kuja Rwanda sio kwenda Zambia.
Niangalie watani wangu.
Au Yanga wewe?
Wewe Yanga.
Asa leo umekuja unashangilia timu gani? Yanga El Merreikh?
Nimekuja hapa nataka Yanga wapate ushindi.
Amefuata burudani.
Burudani. Wasajili. Nataka washinde. Ila
Amefuata raha shekhe.
Ndio kweli. Ninyi watani wangu. Yanga bila Simba hamna kitu.
Hamna kitu. Ndio maana amefuata raha. Raha ipo Kigali. Wewe unasemaje?
Bana, cha kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama na then tunamwomba Mwenyezi Mungu tushinde. Na nashukuru watani zetu wamekuja kutupa sapoti, wameonesha utaifa, umeelewa? Upinzani wameweka pembeni, wamekuja kutuunga mkono, na nashukuru vile vile viongozi kwa kutupa sapoti kama klabu, na wao wenyewe viongozi wao kwa kuwapa sapoti. Maana kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania mpaka hapa sio mziki mdogo.
Kilomita 1300 na kitu.
Ya.
Amia kwa sababu nyingine.
Bana,
huyo Simba yuko
bwana, mambo vipi?
Safi kaka, mambo vipi?
Wewe umetoka Tanzania umekuja Rwanda.
Mimi ni mkazi wa hapa hapa, nimetoka ng'ombe ya pili hapa nimekuja kuangalia mpira hapa. Nachofanya je kuangalia mpira, mimi ni Tanzania. Yanga ni timu ya Tanzania. Kwa hiyo kwa mashindano haya ya kimataifa, Yanga namsupport ashinde, mradi nchi zidi kusonga. Ila kwa mashindano kwetu sisi kule Tanzania, ligi kuu, Yanga lote limkute.
Wewe unamtakia heri sana leo Yanga.
Namtakia Yanga heri shinde.
Kipi ambacho unaamini kwamba Yanga anahitaji support kubwa ya
Sasa hivi tupo kwenye mambo ya maendeleo ya kufanya vizuri. Simba inafanya vizuri. Tunaona hata juzi hapa timu ya taifa imefanya vizuri. Kwa hiyo swala zuri, lazima tusapotiane.
Unaombea Yanga apate magoli mengi kabisa Je, mbeleni mbeleni huko kwenye hatua robo finali
iwezekanavyo. hata kombe achukue. Lakini wote Yanga alimkute baya.
Kwenye hatua robo finali Simba na Yanga
itakuwa safi sana. Afu ipigwe hapa hapa. Pele hapa.
Tumemsikia. Kwa majina najitambulisha, naitwa Amos Maziku, nimetokea mkoa wa Tabora, wilaya ya Nzega, jimbo la Bukene, kata ya Mambali. Kwa hivyo nipo nawakilisha jimbo la Bukene. Nafurahi sana kuungana na wanayanga wenzangu kutoka Tanzania kuja hapa Kigali kuja kuisapoti timu. Hivyo tunaipenda Yanga yetu, ndivyo leo ni ushindi tu, goli 3 na kuendelea.
Ni faraja kiasi gani kuona watu wa Simba wapo hapa na wanawatakia heri kabisa?
Inamaanisha kwamba sisi ni wanamichezo kwa sababu Simba na Yanga sio dhambi. Hii ni familia, hivyo basi tumekuwa pamoja, michezo ni furaha. Hivyo basi tunashukuru na sisi wana Simba kuweza kujumuika tena wakiwa wamependeza na jezi zao. Tunawashukuru sana watusapoti, lakini pia na sisi tunawatakia kule waliko nchi ya ugenini Zambia wafanye vizuri, tuweze kuingia makundi yote.